Leo hii kiangalia kwenye takwimu mbalimbali, tunajua kuna magonjwa mengi, lakini siku hizi ukisema ukimwi watu wanakuwa kama wanakushangaa, kuna ukimwi tena duniani? Lakini ukimwi upo, na saa hizi tena wanaoteseka na wanaoambukizwa kwa kasi kubwa ni vijana wetu. Sasa kwa nini? Watu wengi wamependa starehe, wamesahau kusali, wamesahau maadili. Kwa sababu unaposali na imani yako, kuna imani na maadili vinaenda pamoja. Na ndio maana tunasema kwamba haya mawili ni muhimu katika maisha yetu. Huwezi kusema namwamini Mungu lakini naishi kiajabu. Huna adabu mbele ya watu, huna heshima, unaishi ishi tu ilivyo. Haiwezekani. Kwa hiyo haya mambo haya yanatokea hivyo. Kwa hiyo ukimwi unasambaa, lakini vile vile maadili mabaya yanasambaa katika jamii yetu. Ndugu zangu wapendwa, sisi ni Waafrika, tunajua mila zetu, tusibeze mila zetu, zilikuwa nzuri tu. Tuweze kuangalia hasa malezi shirikishi haya, na tuondoe ubinafsi wa kusema mimi wa kwangu, kwa hiyo naweza nikaishi ninavyopenda na watoto wangu. Tunapotea. Kuna mambo ya ajabu yanatokea katika jamii saa hizi ambayo hatukuwa nayo kama Afrika, ambayo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo tufungue macho, tuangalie kwa makini na tulee ipasavyo watoto wetu. Na tena tuangalie kama wako salama. Kama wako salama. Matukio mbalimbali tunayasikia, mara ulawiti, mara si nini, mara ushoga, mara si nini. Yametoka wapi katika jamii yetu? Utandawazi. Tunawaacha watoto wetu wenyewe. Tunajua tunasali kila siku, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Yaani unapoenda kazini hujasali, unafikiri kwamba unafanya vizuri, sio? Lakini vile vile umesahau familia yako, umezama kwenye kutafuta hivyo vyote hivyo, lakini umesahau zawadi uliyopewa na Mungu, sio? Tuwe na muda kwa ajili ya familia. Familia ni taswira yetu. Tukumbuke wazazi wetu wametulea tuko hivi ni kwa sababu wametulea walikuwa makini. Sasa sisi tusije tukapoteza mwelekeo na tukaacha kulea na kuwarithisha nia njema na tabia njema na mila njema watoto wetu na imani.